Kwa hiyo pongezi kubwa kwa wakandarasi, lakini pongezi kubwa kwa wasimamizi, lakini pongezi kubwa zaidi ni kwa Rais hayati Magufuli aliyefanya uamuzi, bwana, hatimaye tujenge. Tukiweza kuzuia mafuriko kwenye mto Rufiji na tukafanya kilimo cha kumwagilia, watu milioni 20 wanaweza kulishwa na bwawa hili.
Sisi wazee wenu kukusomesheni mkafika hadi hii, kwa kweli sio tukupongezeni nyie tu peke yenu, na sisi tujipongeze. Ni jambo la ajabu sana. Nimepata sijui niwete ni mwamko au ni kitu gani, lakini nimeona jambo lilofanywa ni zuri sana, na hili ni matokeo ya usomi. Tuna haja wazee wa Tanzania kuelewa maana ya usomi na matokeo ya watoto wetu kuwasomesha.
Sasa kama tutakuwa tumefaulu kudhibiti mafuriko yale, naamini kabisa tija kwenye kilimo itaongezeka. Lakini RUBADA kazi yake moja kubwa aliyokuwa amepewa ni kusimamia matumizi bora ya eneo ambalo liko kwenye eneo hili la Rufiji. Sababu jambo hili ni kubwa. RUBADA ndiyo, lakini tujaribu vile vile kupitia wizara hii tuzungumze na kilimo na wengine wanaohusika, uwezekano wa kutumia chombo kio nakiita SAGCOT, ambayo ndio kilikuwa kimepewa jukumu la kusimamia kilimo au uendelezaji wa kilimo kwenye ukanda. Lakini baadaye tukaanzisha vitu walikuwa na vita vituo ambavyo si lazima viwe moja kwa moja chini ya korido ile, wakavita ni maalum. Mimi naamini ukanda huu unapaswa kuwa vile vile ni ka ukanda maalum, ili tusimamie vizuri kilimo ambacho ndio msingi na suluhu kwa kweli ya umaskini wetu kwa upande wa Tanzania.
Bado ni mradi ambao unaendeshwa kwa fedha zetu sisi wenyewe. Hiki kiwe ni kitu cha kwanza cha kujivunia. Kitu cha pili ni kwamba wasimamizi wa utekelezaji wa mradi huu ni wazalendo, yaani wananchi, na hicho ni cha pili cha kujivunia. Lakini cha mwisho, mimi ningewaomba Watanzania wenzangu tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, maisha marefu, ili aweze kututekelezea miradi kama hii kwa njia hii